Hello, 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 guys. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for those who are tuning into my YouTube channel. If you are new here, please consider subscribing. If you are a returning subscriber, feel much welcome. Watu wachukue viti wakae ndio tuweze kuongea guys, sababu mambo inaharibika na Senior Dave, hata wakati unawekwa pingu you are still smiling, unacheka tu, unaona kama ni mchezo, but hakuna mchezo iko hapo juu huyu mwanaume anaonekana ako na roho mbaya sana na ako na umbaya mwingi sana na wewe. But with all that, tunajua Mungu alituahidi na Mungu alisema that throughout atakuwa amekulinda na malaika wake and you will be the winner. So that is the only happiness that I have. Now, I'm not going to lose hope until Senior Dave you win the battle. We will continue praying. And so guys, the OCS tunaona venye anajaribu kujidefend, tunaona venye anajaribu kujipigania, lakini ako na maneno mbili tu ya kuweza kujipigania. Yenye anasema, ya kwanza anasema that Senior Dave is a goon who was using a gun. Akaonyeshana ile siku yenye alikuwa amepiga magoti na Senior Dave amempoint na gun. Anasema senior, and guys, nikiangalia naona ni kama huyu OCS bado hajajua kuhusu kupewa kwa gun yenye Freddy alikuwa amepea Dave. Naona kama bado hajajua, sababu nikiangalia ile gun yenye anaonyeshana ni hiyo siku yenye aliingia kwa ofisi ya Senior Dave akiendea simu na alikuta Senior Dave, na Senior Dave that day hakuwa na gun. Ile gun alikuwa amepewa na Freddy, Freddy alikuwa ameshaichukua kitambo. So what happened? Senior Dave tricked the man, the OCS, na ile kijiti ambayo ni ya cutting. Na ile kijiti after alimtrick nayo aliweza kumnyang'anya gun yenye alikuwa amekuja kumumaliza nayo. Na hiyo gun ndio Senior Dave alitumia kuharass huyu mwanaume nayo, ndiye alitumia ndio huyu mwanaume aweze kuongea ukweli. So hiyo ndio ile gun that huyu OCS anaonyeshana. Mm? Na kitu ya kwanza guys, tukumbuke huyu ametoka kwa mavingumu, so hii kesi ni Mungu tu ataingililia, sababu anaweza confuse even the IPOA na IPOA aone kama ni kweli. But what we know is when the days goes by, the prayers will still remain prayers. Maombi itakuwa na nguvu throughout. I fade. Maombi does not fade. Maombi hakuna siku yenyewe itakuwa ati inaenda kuongezwa nguvu. Maombi iko na nguvu throughout. So tunajua Senior Dave tu atawini hii battle. Something else anasema Freddy ana walk na magaidi. Anaulizwa vizuri sana, do you know any gaidi yenye Freddy amekuwa akiwalk nayo? Anataja Senior Dave. So Freddy was walking with Senior Dave, hakuwa ana walk na magaidi as we know, lakini yeye anajua Senior Dave ni gaidi. The IPOA guy doesn't know Senior Dave kama gaidi, so walikuwa wana walk kama mtu na rafiki yake. Senior Dave is a YouTuber and we have the DCI. So hapo sioni ni nini wanaweza kubali. Are you getting me guys? So huyu mwanaume ako na maneno mbili tu ya kujitetea. Something else amesema that wakati ameulizwa ni kwa nini ulichoose Kibet kama msaidizi wako wa karibu, akasema according to the trust, to the maturity. Even I never knew that places zingine maturity inaonekana sana kama knowledge. I thought you will say about the knowledge, but maturity, sijui kwa nini ameapply maturity. Na akaulizwa kwa nini hungetafuta mtu mwingine out of the 42, uliweza tu kuchoose huyu sababu mnafanya kazi na yeye. Na akasema that before alete Kibet kulikuwa na mwenye alikuwa anaitwa Obada. Mi venye naona hawa watu wanajitangaza wao wenyewe bila kujua, sababu kama angekuwa mtu mwerevu Hata angenyamazia Obada ama angetaja mtu mwingine, lakini juu anataka kuleta Obada in the picture ndio aweze kutaja Freddy, that why. So amesema that kulikuwa na Obada na Obada was killed when they were in the mission and the big suspect is Freddy and Senior Dave. Sijui kama mmesikia. Obada was killed when they were in the mission. Hapo mission ndio nataka tuelewe sana. When they were in the mission. Na guys, tukumbuke that mission ilikuwa imeisha. Walikuwa wamepelekana kwa msitu, wakakuwa na ile chenye walikuwa matarget akikufanyika, na the following day wakajiamsha kwa ofisi ya Senior Dave. Ndio sasa kukuje kukua kuko na sanitization na Obada akuwe hakuna kitu chenye anajua, ako kwa giza. Then the Kibet wanted to shoot Freddy na akaambiwa na Freddy, "Do it." Na after that wakatoka. Which was that mission yenye ilikuwa inaendelea during that time? Sababu anasema Obada was killed when they were in the mission and the big suspect was Freddy na Senior Dave. Akasahau kuwa yeye tu ndiye alisema, and the video is there. Yeye tu ndiye alisema nilitumia Kibet kumuua Obada. Alitumia nini kumuua? Alitumia kisu akamkata shingo na akaenda akamtupa kwa River Yala. Those were the ones of OCS, were not even the ones of Kibet. Kibet from the word go amekuwa akikana, lakini hii ni kitu yenye iko. So guys, I'm happy because I know there is some evidence zenye zinaweza tolewa. Kwanza hata hatutaki zile evidence zingine zote kama ile maneno huyu OCS aliongea, hiyo tu ndio tunataka, sababu he talked a lot yenye tunajua ikitolewa bila kuangalia nini ama nini, huyu ni mtu anafaa afutwe kazi na afungwe. So guys, tuna hope that everything will go on well. Yeye ndiye alisema waliua Obada ndio wafiche evidence na wakamrusha kwa River Yala. So hizi zote I think Mungu atatetea Senior Dave. Acha tu tuombe. Amesema Senior Dave will rot in jail, na tunaona akijaribu kujitetea sana, but zile nguvu wako nazo za kiuchawi, hizo tu ndizo nataka zishindwe kwanza, sababu zinaweza confuse hata the officers of the IPOA. So guys, we pray. Nasikia kama naweza fika hapo nieleze huyu mtu wa IPOA, nimwambie huyu ni muuaji, huyu ni mchawi na huyu ni mwizi. Amebeba zote in one box. So yeye ni gaidi ya kila aina. That's what they should know. So guys, acha tuombee Senior Dave na Mungu atatenda. Bye, we meet to the next video.